Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah kutuwezesha kufika siku ya leo. Si ujanja wetu bali mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo na kuendelea tunawaletea adhkari nne, adhkari nne ambazo hizi Muislamu jitahidi kuanzia leo Ijumaa ya mwezi 29 Shaabani, anza leo, endelea nayo mpaka mwezi 29 Ramadhani. Maana yangu nini? Maana yangu adhkari hii watakiwa uwe unaisoma kila siku, iwe kama uradi wako, iwe kama uradi wako. Na ifanye adhkari hii ikiwa Ijumaa, basi baada ya swala ya Ijumaa utafanya adhkari hii, lakini katika masiku mengine isiyokuwa Ijumaa, basi uwe unafanya kila baada ya swala ya dhuhuri unafanya adhkari hii. Baada ya kufanya, utakuwa unaomba kwa Mwenyezi Mungu haja zako, shida zako, yale yanayokusibu yale, utakuwa unamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba na kadha na kadha na kadha. Baada ya kusoma adhkar hizi ni muhimu sana ndugu yangu katika imani sana. Kwa nini tunazileta adhkari hizi? Ndugu yangu, nikuibie siri moja. Mwenyezi Mungu ukiwa unamtaja mara kwa mara, ukiwa unamtaja Mungu mara kwa mara, basi Mungu kwanza wewe anakutaja kwanza, lakini pili, Mwenyezi Mungu anakufanya wewe kuwa rafiki yake, kwa kipenzi chake. Faida ya kuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu, unachotaka basi Mungu anakupa tena kwa haraka sana. Mungu anakupa kwa sababu tayari umejenga urafiki, umejenga ukaribu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usione wale ambao mara kwa mara anamtaja Mwenyezi Mungu mara kwa mara ukaona kama ni wajinga. Hapana, wale wana maana kubwa sana kutaka ukaribu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo wanapatikana wale auliya Allah, auliya Allah, wale vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Upenzi wa Mwenyezi Mungu hauwezi kupatikana hivi hivi tu kwa kuswali peke yake, ukawa unaswali tu basi ukawa mpenzi wa Mwenyezi Mungu. La, ziko njia mbalimbali, lakini miongoni mwao kubwa ni mtu kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikrullah dhikran kathira, kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna faida kubwa sana sana. Kwa hiyo mara nyingi vipenzi vya Allah ni wale ambao muda mwingi wanakuwa wanaleta dhikri mbalimbali. Kwa hiyo leo nakujalia hii, tunaanza leo na hii tunakwenda nao katika mwezi mzima wa Ramadhani. Tutakuwa tunakuletea adhkari mbalimbali, dhikri mbalimbali za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, za kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, za kumfanya Mwenyezi Mungu awe rafiki yetu, awe mpenzi wetu. Na ukiwa mpenzi wa Mwenyezi Mungu, ina maana kila lile ambalo wewe unalolihitaji Allah atakupa, Allah atakupa. Hii ndio maana yake Sheikh. Kwa hiyo andaa karatasi sasa na peni, nianze kuletea moja baada nyingine, alafu wewe ziandike pembeni hapo. Na kwa umuhimu wa darasa hii, hizi dhikri nitaziweka hapo chini, nitaziweka kwa lugha ya Kiswahili ili yule ambaye asijue Kiarabu basi aandike kwa Kiswahili, lakini yule ambaye anafahamu Kiarabu basi hapa nitasoma kwa Kiarabu na nitazisoma taratibu ili uweze kuandika moja moja uwe nazo. Na kuanzia leo Ijumaa ya mwezi 29 Shaabani, endelea nayo mpaka mwezi 29 Ramadhani. Yaani ni siku ya mushaka, tunaangalia mwezi, kama ukiandama ueidi pale utakuwa ndio mwisho wa adhkari hizi kwa ule mfululizo nilikwambia upeleke. Ina maana ukianzia leo utakuwa umepata siku 30 ndani ya mwezi mzima unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa tuelewane kitu kimoja, sina maana ikifika Mwezi 29 basi ndio basi uziacha, ila tunazifanya kwa mwezi huu hapa. Ni mwezi wa kheri, ni mwezi wa neema, ni mwezi wa Qur'ani, ni mwezi ambao milango ya pepo inakuwa iko wazi, ni mwezi ambao milango ya moto inakuwa imefungwa. Kwa hiyo kuna kheri kubwa sana inapatikana katika mwezi huu kuliko katika miezi mingine yote. Ndio maana nikasema mwezi huu basi ifululize na isome sana. Haya, tunaanza sasa. Na hapa kabla sijaenda na katika hizi azkar, niwakumbushe ndugu zangu katika imani Waislamu, leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 28 mwezi wa pili sawa na mwezi 29 Shaaban. Tunaangalia mwezi leo. Jamani, nimezungumza toka siku tatu za nyuma kwamba leo na jana na leo tuna harambee kubwa kwa ajili ya kuchangia watoto yatima iftari pamoja na daku. Niwaombe Allah Allah, kila mpenda kheri basi siku ya leo Ijumaa ya leo aitumie kwa ajili ya sadaka hiyo. Huenda kesho tukaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mahitaji ni iftari, bi maana maharage, mbaazi, labda kunde, tambi na kadhalika, mafuta ya kula, sukari pamoja na mchele kwa ajili ya daku. Ndio vitu ambavyo vinavyohitajika. Una uwezo kuchangia kilo 10, kilo 20, kilo 50, kadiri ya uwezo wako. Hebu na wewe jitoe siku ya leo. Una mambo yako, una shida yako. Hebu mwambie Mungu, nafanya hii kama kafara kwa haja zangu, nafanya hii Mwenyezi Mungu kama kafara kwa shida zangu na kadha. Mwambie Mungu kisha toa shekhe. Taleta pale msikitini, Masjid Islamia hapo Buguruni Sheli. Taleta sadaka yako inshallah itapokelewa. Wallahi alazim. Na wale wanaokaa nchi za nje, wanaokaa mikoani, mtatumia kwa namba ya simu. Ukishatumia basi utaandikwa jina lako katika daftari maalum la watu ambao watafanyiwa dua vile vile. Kuna dua maalum siku ya mwezi mosi, maana mwezi ukiandama wale waliofanya jambo hili basi watafanyiwa dua yao maalum kwa wao kujitoa kwa hili jambo inshallah. Twende sasa katika hizi adhkar. Tunaanza na ya mwanzo kabisa. Ya mwanzo utasema subhanallah. Kwanza unachukua udhu. Ukishachukua udhu tayari utaswali salati Ijumaa kama kawaida, utaoga, utaswali udhu. Baada ya Ijumaa ile sasa utasema hii subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Narudia, utasema subhanallahi wa bihamdi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Umeanza na subhanallahi, hii ya kwanza. Ya pili inaanza na la ilaha illa Allah adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Hiyo ya pili. Ya pili imeanza na la ilaha illa Allah. Ya tatu imeanza na Allahu akbar. Allahu akbar. Na hapa nikupe nambari yangu ya simu, kama utasahau jambo utaniuliza. Namba yangu ni mbili. Ya kwanza ni 07 40 50 34 mwisho wa 54. Na ya pili 07 93 07 93 052 052 0793 052 052. Utaniuliza hapo kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya kawaida. Ya tatu imeanza na Allahu Akbar adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Ya tatu imeanza na Allahu Akbar. Ya nne ikamaliza na istighfar, bimaana astaghfirullah wa atubu ilaihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Nazirudia tena kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ya mwanzo imeanza na subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimatihi. Ya pili la ilaha illa Allah adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Ya tatu imeanza na Allahu akbar adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Na ya mwisho ya nne imaliza na istighfar, maana astaghfirullah wa atubu ilaihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Utasoma hii kila baada ya swala Ijumaa, mfano leo Ijumaa, na baada ya siku ya kawaida yale utasoma kila baada ya swala dhuhuri. Lakini baada ya kusoma mwambie Mwenyezi Mungu shida yako, Mwambie Allah wewe nini unakihitaji kwake. Mwambie Allah kitu gani kinakusumbua ambacho wewe unakihangaikia mara kwa mara. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah atakufanyia wepesi katika hilo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.